Baada ya maporomoko kushuhudiwa katika eneo la Matathia usiku wa kuamkia Jumatano zinaendelea. Serikali ya kaunti ya Kiambu ikisema kuwa inafanya kila iwezalo kufanikisha shughuli hiyo. Mbunge wa eneo hilo Mburu Kahangara amesema barabara hiyo inayoshikanisha vijiji vya Kimende na Matathia itasalia kufungwa kwa muda usiojulikana ili kuwezesha shughuli za uokoaji kuendelea. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ametoa amri kwa familia ambazo zinaonekana kuwa katika hatari ya kuathirika na maporomoko zaidi kuhamia mahali mbadala ili kujiepusha na hatari nyingine inayoweza kutokea katika eneo hilo.
Utaratibu ulioko ni kwamba kwa sababu maporomoko yalikuwa yameendelea kutoka karibu wiki mzima, kuna mahali watu walikuwa wanapita na njia ilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo kuna mahali tunaweza kusema hapa ndio watu walikuwa wanapita, kama kuna watu ambao wamekufa wako katika area hiyo. Kuna mpango imefanywa tayari na county commander wa polisi wakuja na sniffer dogs ndio ziweze kutusaidia kuweza kujua kabisa ni wapi ambapo kunaweza kuwa kuna watu ambao wamezikwa.
Hali yetu iko na machinery wa kutosha na iko na uwezo wa kutosha kuja na kuweza kuharakisha hii shughuli iondoke, ili tupate kupata wapendwa wetu haraka na ili tuweze kuendelea na shughuli zingine. Lakini sasa tumechukua muda.
Ni mtoto wa brother yangu ndio amefunikwa pale na hiyo mchanga, ndio tunagojea tuone kama tutapata hiyo mwili, ndio angalau roho itulie.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta.